Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, karibu katika kipindi hiki maalum ambapo tunakurushia kutoka Jimbo Katoliki la Morogoro, na hii ni kutokana na baraka na neema za Mungu ambapo ametujalia zawadi ya kumpata askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Namzungumzia mteule Mhashamu Lazarius Msimbe SDS, na yeye ni kama tunavyofahamu na wale ambao inawezekana wanatazama kipindi hiki, ni misionari Mtanzania, lakini misionari wa shirika la Mungu Mwokozi au wa Salvatoriani kama ilivyozoeleka zaidi. Kukuletea kipindi hiki mimi ni Gauden Sierra na wenzangu nyuma ya kamera Waziri Suka, mwongozaji wa kipindi hiki Aneti Nyoni, na karibu uwe nasi hadi tamati tukizungumza na baba huyu kuhusiana na maisha yake ya kichungaji kwa muda wote hata leo kufikia hatua ya Mungu kumjalia baraka ya kuwa askofu. Naam, baba askofu mteule, pengine tuanze na hili la kwako kuwa askofu wa tatu mzalendo wa Jimbo Katoliki la Morogoro baada ya baba mtangulizi wenu marehemu sasa Adrian Mkoba, lakini mstaafu ambaye umekuwa naye kwa muda wote huo ukiwa msimamizi wa kitume na pengine nyuma ukiwa padri tu wakati huo kabla hujawa msimamizi wa kitume na sasa askofu. Kwako hili na hasa pia kuwa mzalendo wa kwanza kutoka shirika la Wasalvatoriani kwa Tanzania kuwa askofu, maana ni historia, ni rekodi tunaweka kwenye kumbukumbu. Ina maana gani kwako binafsi, jimbo la Morogoro, lakini kwa kanisa la Tanzania kwa ujumla? Ndio.
Asante sana. Kwanza nikianza na kuwa askofu wa tatu mzalendo kwa jimbo la Morogoro, napenda kwanza kumshukuru Mungu kwa kunijalia wito huo wa upadre kwanza, wito wa Ukristu, upadre, na sasa leo basi tunafikia kwenye daraja hili la upadre, namshukuru Mungu sana. Lakini pia napenda kuwashukuru wale walionisaidia pamoja na wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, walimu. Lakini Askofu Adrian Mkoba ndiye aliyenipatia sakramenti ya kipaimara wakati niko darasa la 6. Ni kipindi ambacho nimejisikia vizuri sana, na kwa mara ya kwanza namuona askofu amepandisha milimani kwetu, na kwa kweli ilikuwa ni tukio zuri na la muhimu sana. Tulikwenda kumpokea na kuimba. Hicho kitu ninakikumbuka sana katika maisha yangu kwamba amenipatia askofu wa kwanza Mwafrika wa jimbo la Morogoro, amenipatia kipaimara. Na baada ya hapo kipindi hicho, baada kipindi si kipindi kirefu, huyu Askofu Telesphor Mkude ambaye ndio askofu mstaafu sasa, alikuwa ni paroko wangu katika parokia yetu ya Mlali, na basi alikuja Kigangoni kwetu Homboza mara kadhaa, na kwa kweli kipindi hicho mimi ndio nilikuwa natumikia misa kama watumishi wa misa, nilikuwa natumikia misa, na kwa kiasi kikubwa sana ameniongezea wito katika maisha yangu, kwa sababu alipokuwa akisali misa, basi mimi nikiwa mtumishi wa misa nilikuwa nafuatilia misa kwa karibu sana, na nilikuwa nafurahi sana alipokuwa akiimba, ilikuwa inaniongezea sana wito. Kwa hiyo kwa maaskofu wote wawili wa Afrika wa hapa Morogoro, Askofu Adrian Mkoba marehemu na Askofu Telesphor Mkude, askofu mstaafu, wote wameshiriki kwa kiasi kikubwa sana katika kuutunza Ukristo wangu na wito wangu wa kuwa padre. Kwa hiyo kwa kweli hawa wawili nina waheshimu kwa namna ya pekee sana, na kwa namna moja au nyingine ni kama wamenitayarisha basi Kikristo, na hata nimeweza kuwa padre.
Labda kwa upande wa hawa maaskofu wawili napenda niwapongeze sana kwa kazi ngumu walizozifanya tangu walipopokea kutoka kwa wamisionari. Wamefanya mambo mengi sana ya maendeleo ya jimbo hili kimwili na hata kimaendeleo na hata kiroho. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kazi hizo ngumu walizozifanya, na basi nami nitaendeleza pale walipoachia ili kuweza kusonga mbele kimaendeleo, lakini pia hata kiroho. Nikija kwa upande wa Wasalvatoriani, mimi kama mtawa wa shirika la Wasalvatoriani na kama ni askofu wa kwanza kwa hapa Tanzania, basi ni jambo ambalo linanipatia furaha mimi binafsi, lakini pia ni furaha ya Wasalvatoriani wote wa Tanzania na hata wa sehemu nyingine. Na kwa namna ya pekee sana nilikuwa nikiongea na misionari mmoja Mpolandi, na alikuwa akinipongeza kwa kupata kuteuliwa kuwa askofu wa jimbo hili. Alikuwa amefurahi sana kwa sababu alikuwa ni misionari hapa Tanzania na sasa yuko Poland. Alifurahi sana, ameniambia kwamba nafurahi kuona matunda ya kazi tulizozifanya kama wamisionari tulipokuja huko Tanzania. Kwa hiyo kama Msalvatoriani mimi mwenyewe nina furaha, nafurahia, lakini pia Wasalvatoriani wenzangu wa Tanzania na hata nje ya nchi, province nyingine za Wasalvatoriani, ni jambo ambalo linawafurahisha na kuwatia moyo sana. Na tukizingatia kwamba mwaka huu mwanzilishi wa shirika letu Padre Francis Maria wa Msalaba Jordan ametangazwa kuwa mwenye heri tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka wa 2021. Na jambo hilo limeleta furaha kubwa zaidi kwa shirika, lakini sasa kwa kuteuliwa kwa askofu pia ni jambo pia limefurahisha zaidi, na baadhi ya wanachama wanasema, oh, mwanzilishi wetu anafurahia utume ule alioanzisha. Na kama haitoshi basi wakubwa wangu wa Salvatoriani, mkuu wa shirika General Superior kutoka Roma, alinialika kufika Roma kwa ajili ya kusali mbele ya kaburi la mwanzilishi wa shirika letu, lakini pia kunisaidia kwa hali na mali na kama matayarisho ya kupokea daraja hili la uaskofu. Kwa hiyo kwa upande wa Salvatoriani ningeweza kusema hayo kwa kifupi.
Na pengine baba, ulivyogusia kuhusu Tanzania, nikataka kujua ni maeneo gani ambayo tangu umepewa daraja ya upadre ulifanya utume wako kabla ya kuwa msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Morogoro.
Aha. Kwa kifupi, baada ya upadrisho 1998 nilipangiwa kuwa paroko msaidizi katika parokia moja inaitwa Lukuledi, jimbo la Tunduru Masasi, sehemu ambayo nimekaa kwa muda wa miezi 9 tu, na baada ya pale walinipangia kuwa mlezi wa waseminari katika chuo chetu cha Jordan hapa. Wakati ule ilikuwa ni seminari ya watawa, seminari kuu ya watawa. Kwa hiyo nilikuwa mlezi wa seminari wa Salvatoriani, lakini wakati huo huo niliteuliwa pia kuwa mkurugenzi wa miito wa shirika letu la Wasalvatoriani, kazi ambayo nimeifanya kwa miaka 3. Na baada ya miaka 3 walinihamisha, wakanituma kufanya kazi kwenye kituo chetu cha malezi ya wanovisi huko Nakapanya, jimbo la Tunduru Masasi. Niliendelea na kazi hiyo pamoja na ukurugenzi wa miito na kama mlezi wa wanovisi kwa miaka 3 mingine tena kule katika jimbo la Tunduru Masasi. Na baada ya pale nimechaguliwa kuwa mkuu wa provinsi ya Wasalvatoriani Tanzania kama provinciale kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo nimefanya hiyo kazi miaka 3, na baada ya miaka 3 ile walinichagua tena kwa miaka 3 mingine. Kwa hiyo nimemaliza miaka 6 kama mkuu wa Wasalvatoriani kwa hapa Tanzania. Na baada ya pale niliomba kwenda sabatiko Kwa hiyo nilielekea Uingereza ambako nilikaa kwa miaka 5. Kule nikiwa kule pamoja na sabatiko, lakini kweli nilipenda kusoma na nikasoma masomo ya sheria za kanisa kwa level ya degree ya uzamili na moja ya chuo kishiriki cha chuo kikuu cha London. Na baada ya pale nilihamia mji mwingine wa Bristol. Kule nikawa kama paroko kwenye parokia moja ya Wasalvatoriani, lakini pia nilichukua nafasi ya kusoma pia. Kule nilisoma masomo ya sheria za kimataifa na nikapata degree ya uzamili ya sheria za kimataifa. Basi nilipotaka kuendelea na masomo, wakubwa wangu kutoka Roma waliniomba nirudi Tanzania kuja kusaidia malezi katika chuo chetu cha Jordan. Kwa hiyo nikarudi mwaka 2016 na nikawa pale Jordan kama mlezi msaidizi wa waseminari, lakini pia kama mtunza hazina wa jumuiya ile ya waseminari, kununua mahitaji yote ya waseminari ikiwa ni pamoja na chakula na mahitaji mengine. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yangu kwenda sokoni kutafuta mahitaji kwa ajili ya waseminari na shughuli nyingine za kimalezi. Kwa hiyo kazi hiyo nilifanya kama kipindi cha miaka miwili na nusu mitatu hivi mpaka nilipoteuliwa kuwa msimamizi wa kitume wa jimbo la Morogoro.
Kumbe kwenye kanisa unaweza ukaona kama hawakuoni, kumbe wanakuona. Unaweza ukapita huko kote unakopita, kumbe huko wanakuona. Wanajua kabisa yupo.
Inawezekana, sijui.
Na mwaka huu kama kuna kitu kinahusu pia shirika la Mungu Mwokozi, kama jubilei fulani au ni?
Ni baada ya kumtangaza mwanzilishi wa shirika letu Padre Francis Maria wa Msalaba Jordan kuwa mwenye heri, basi uongozi wa shirika ulipanga mwaka huu utakuwa ni mwaka wa Padre Jordan. Tunauenzi kwa namna ya pekee kwa njia ya sala, kwa njia ya maombi na maombezi, lakini basi kwa ajili ya semina mbalimbali kwa ajili ya kutuimarisha, lakini pia kuwaimarisha na waamini wengine kwa ujumla. Ndio.
Umekuwa msimamizi wa kitume nadhani zaidi ya miaka miwili
Miaka miwili na miezi mitatu.
ya jimbo Katoliki la Morogoro, na baba ulikuwa umeweka vipaumbele wakati ukilisimamia jimbo.
Ndio.
Sasa baada ya kuteuliwa kwako kwenye nafasi hii ya askofu, unadhani unaendelea na vipaumbele vile au una vipaumbele vipya ambavyo umeona kwamba ni vinabidi navyo pia uongezee ili sasa uende navyo katika nafasi ya utume wako? Na bila shaka utatuambia ni vipaumbele gani ambavyo ulikuwa umevipa kipaumbele hicho.
Tuseme kwamba vipaumbele ambavyo nimeviweka nilipoteuliwa kuwa msimamizi wa kitume wa jimbo ndio hivyo hivyo ambavyo ninaendelea navyo mpaka sasa. Sijaona kingine labda kikitokea, lakini vile vipaumbele ambavyo nimeviona ni vya muhimu na kwa kweli ni hivyo hivyo nitaendelea navyo. Ndio moja ya vipaumbele ambavyo nimeona ni vya muhimu na nilianza navyo kwa kweli, kwanza kabisa ni kujaribu kuwaimarisha waamini, kuwaimarisha waamini katika masuala yanayohusiana na imani yetu, kwa sababu nimekuta sehemu nyingi waamini wetu wanaamini mambo ya kishirikina. Kuna changamoto kubwa sana ya waamini wetu kujiingiza katika masuala ya kishirikina badala ya kumtegemea Mungu, wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji basi na mambo kama hayo. Lakini pia changamoto au kipaumbele hiki cha swala la kuimarisha imani ni kwamba nimeona waamini wengi sana wanahama, wapo waamini ambao wanahama kutoka dhehebu letu na kujiunga kwenye madhehebu mengine. Hii nayo ni tatizo ambalo naliona ni kwa sababu ya ukosefu wa imani. Mtu haelewi vizuri imani yake, anajaribu kutafuta tafuta. Hiyo changamoto nyingine na inayohusiana na imani. Changamoto nyingine inayotokana na imani ni Watu au waamini wengi ambao wameamua kukaa pamoja lakini hawafungi ndoa. Sasa tunajiuliza tatizo liko wapi? Kwa nini wanashindwa kufunga ndoa? Labda ni tatizo la kiimani pia, kutokana na imani hawaelewi vizuri umuhimu wa ile sakramenti labda ya ndoa, au kuna tatizo gani hapo? Unaona linaingia pia kwenye swala la imani. Kwa hiyo hayo tuseme ni mambo hasa matatu: mambo ya ushirikina, mambo ya kuhama madhehebu na tatizo la kukaa kwenye uchumba kwa muda mrefu. Na waamini wengi pia kama wamerudi nyuma, wanaweza wakawa hawana sababu za msingi, lakini Jumapili kwenda kusali, mtu haendi kusali. Sasa sijui ni tatizo la kukosa imani, lakini au pengine ni changamoto za maendeleo ya kisasa ya teknolojia. Mtu anacheza cheza na simu yake ya mpapaso, anaangalia sijui WhatsApp na nini, anasahau kama kuna swala la kusali. Kwa hiyo hiyo naona ni changamoto kubwa katika swala la imani. Kwa hiyo hiyo ni kipaumbele changu kimojawapo.
Wakati mwingine huenda na hizi teknolojia zetu, na sisi pia Tumaini TV tunaweka kule ibada za misa. Inawezekana mtu akifuatilia mle anahisi kwamba amesali kumbe hujasali.
Yeah. Inatakiwa uwepo physically na kupokea sakramenti zile.
Kumbe hujasali.
Ndio.
Na mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, tuko na askofu mteule wa Jimbo Katoliki la Morogoro, Mhashamu Lazarius Msimbe SDS. Hii nimekuwa nikijiuliza sana, maana anasema sasa tushamweka ni askofu sasa. Kuna sababu ya kuweka tena mbele SDS kwamba ina sababu ya isipokuwepo inakuwa inaondoa uzito au inakuwaje baba?
Ndio, kwanza nieleze maana ya SDS. SDS watu wengi hawajui kirefu chake. Kirefu chake ni The Society of the Divine Savior kwa Kiingereza. The Society of the Divine Savior. Kwa Kiswahili ni Shirika la Mungu Mwokozi. Na kwa kifupi kabisa ndio tunaitwa Wasalvatoriani. Ukisema Wasalvatoriani ni kifupi cha Shirika la Mungu Mwokozi, ni kifupi cha Society of the Divine Savior. Yeah. Watu wengi wanatutania kwamba hicho kifupi SDS kwamba sisi daima sherehe. Yaani sisi Wasalvatoriani daima sherehe. Lakini sisi tunawaambia hapana, sisi Wasalvatoriani SDS hiyo ina maana sisi daima shida.
Shida.
Sisi daima shida. Lakini huo ni utani tu. Lakini maana halisi ya SDS ni Society of the Divine Savior. Na ni muhimu iwepo baada ya jina langu kwa sababu ndio inayotambulisha kwamba mimi ni askofu, lakini ni padre wa jimbo au wa shirika, na kama ni shirika, shirika gani? Ndio maana ya kuwepo ile SDS, ni muhimu iwepo.
Kwa hiyo ndio maana tunaona wengine wamisionari wa Afrika MA mbele ya jina, wa Kapuchini OFM Cap mbele ya jina.
Ni muhimu iwepo kwa sababu ndio inakutambulisha kama wewe ni shirika, ni shirika gani.
Sawa sawa.
Ndio.
Naam, tunaendelea na kipindi hiki maalum tukizungumza na askofu mteule Lazarius Msimbe, Jimbo Katoliki la Morogoro. Labda turudi nyuma, wakati unateuliwa kuwa msimamizi wa kitume, pengine ulichukuliaje uteuzi huo? Kwanza, msimamizi wa kitume wa jimbo, na wakati huo pia kuna askofu alikuwepo, lakini sasa madaraka yale yanahamia kwako.
Ndio. Ya, ni kweli jambo hilo lilinishtua sana tangu mwanzo, na nilipopewa taarifa hiyo ya kuwa msimamizi wa kitume wa jimbo la Morogoro, basi nilimuuliza balozi wa Baba Mtakatifu kwamba inawezekanaje niwe msimamizi wa jimbo wakati msimamizi wa kitume wa jimbo wakati yupo askofu wa jimbo. Basi balozi wa Baba Mtakatifu alinielekeza vizuri kwa undani maana ya kuwa Msimamizi wa kitume wa jimbo ndani ya jimbo ambalo tayari yupo askofu. Kuna neno moja la muhimu ambalo alilizungumza ambalo ndio lilinipa mwanga zaidi. Kwa Kiingereza liliitwa, alisema ni Apostolic Administrator sede plena et ad nutum sanctae sedis. Sasa ile neno sede plena kwa Kilatini maana yake jimbo ambalo tayari yupo askofu, lakini basi anakuwepo msimamizi wa kitume. Kwenye sheria za kanisa ipo hiyo, ila kwa hapa Tanzania haijatokea.
Ni mara ya kwanza.
Haijawahi kutokea, lakini kwenye sheria za kanisa ipo. Apostolic Administrator sede plena et ad nutum sanctae sedis, yani maana yake kuna askofu sede plena, kuna askofu et ad nutum sanctae sedis, yani siwajibiki kwa huyu askofu ambaye yupo, na wajibika moja kwa moja kutoka kwa Baba Mtakatifu.
Makao makuu.
Yeah. Ndio. Na sasa kwa sasa manake alipostaafu askofu nilipewa tena appointment ya kuwa Apostolic Administrator sede vacante, yani sasa jimbo halina askofu. Kwa ufafanuzi kwa kifupi hapo. Ndio. Sasa jinsi nilivyojisikia ni kwamba nilisikia ni hofu kubwa, kwa sababu sikutegemea na sikujua ni kitu gani hicho, mpaka baada ya kupata maelekezo nini nafanya na askofu anafanya nini. Ya basi nilijisikia vizuri baada ya balozi wa Baba Mtakatifu kunielekeza majukumu yangu. Lakini baada ya muda mfupi tu nilianza kujisikia vibaya, hasa baada ya kukutana na changamoto ambazo nimezikuta. Basi hizo ndio zilizonitia hofu na mashaka, na kwa kweli zimeniumbisha na zinaendelea kuniumbisha. Lakini basi kwa sababu Mungu yupo, tunaendelea kupambana nazo.
Kwa msaada wa Mungu.
Na ni changamoto ambazo tunaendelea kupambana nazo. Ndio.
Pengine hali hiyo imetokea tena wakati ulipoteuliwa kwa askofu?
Hali hiyo imejitokeza tena nilipopata uteuzi huo wa kuwa askofu wa jimbo, kwa sababu mimi nilitegemea kwamba ninasimamia jimbo kwa muda. Kwa muda, ingawa sikujua sasa ni kwa muda gani, lakini nilijua kwamba nimeteuliwa kusimamia jimbo, na hivyo nilitegemea atateuliwa askofu atakaye ongoza hilo jimbo, na mimi nilikuwa na matazamio kwamba basi akichaguliwa askofu mimi ninarudi shirikani kwangu kuendelea na shughuli ambazo nitapangiwa. Kwa hiyo matumaini yangu yote yalikuwa ni hivyo kwamba nasimamia jimbo kwa muda na akipatikana askofu mimi narudi shirikani kwangu. Ndio.
Baba alikuwa na matarajio ya kusimamia jimbo na muda wake ungefika wa kumaliza huo wakati, angeteuliwa askofu mwingine, maana yake yeye angerudi shirikani, lakini mambo yamekuwa tofauti. Leo sisi tunampongeza tu, pamoja na kwamba inaonekana pengine mwenyewe anajua kabisa moyoni anayoyabeba yako ya mazito kiasi gani, lakini basi sisi tumshukuru Mungu kwa zawadi hii na kwa kupokea jukumu hili, kwa sababu bila yeye kupokea maana yake tena kanisa lingeanza tena kazi nyingine ya kutafuta mtu, na pengine muda ungekuwa mrefu zaidi wa kumpata mtu mwingine. Tukushukuru kwa kuwa ulianza kama msimamizi na umeweza kuona kwamba basi hayo ambayo ilikuwa vipaumbele vyako utaendelea nayo kuyasimamia. Kipindi maalum, mtazamaji mpendwa, endelea kukaa nasi.
Shule ya sekondari ya wasichana St. Martin Mbingu inayopatikana wilaya ya Mlimba mkoani Morogoro yenye usajili wa namba S4131 inawatangazia nafasi za kujiunga na Pre-Form 1 kwa mwaka 2021 kwa miezi mitatu. Shule ina mandhari mazuri, mabweni mazuri, maabara yenye vifaa vya kutosha vinavyomwezesha mwanafunzi kujifunza kwa vitendo. Pia ina library yenye vitabu vya kutosha kwa kujisomea mwanafunzi. Masomo yataanza tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2021. Fomu za kujiunga zinapatikana duka la mikate la Masista Ifakara, Kanisa Katoliki parokia ya Mlimba, parokia ya Mchombe. Pia zinapatikana Msimbazi Center chumba namba 9, St. Pio, Masista wa jimbo la Mahenge na shuleni St. Martins Mbingu.
Wasiliana nasi kwa simu namba 0787345294, 0688342326 na 0758224887. Mlete mwanao kwa elimu bora. Nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji mpendwa, tumerejea kipindi maalum na Baba Askofu Mteule Mhashamu Lazarius Msimbe. Tulizoea kumuita Monsinyori, sasa Baba Askofu. Kwa hiyo hivi ndo raha tuombewa. Mara nyingi wamekuwa mababa wakitushirikisha kwamba ukiupenda upadre utaufurahia, lakini usipoupenda unaweza ukawa unaishi kwa tabu sana. Kwa hiyo ndio maana unaona Baba Msimbe, pamoja na kwamba tunaona anapoeleza na feel kabisa kuna changamoto, lakini bado anaonekana na matumaini kwamba ni utume ambao aliuchagua na Mungu atamsaidia kufikia hayo ambayo yeye anatarajia ayafikie katika kazi yake hii na hasa uaskofu wake katika jimbo la Morogoro. Pengine kuna matukio mbalimbali ambayo inawezekana haya pia yakawafanya wengine wako seminarini wakati huu na wanakutazama, wapo majumbani, wanafunzi, watumishi wa altare kama ambavyo wewe ulipitia pia huko katika maisha yako ya makuzi yako. Matukio muhimu ambayo unayakumbuka na niseme labda kama utatushirikisha nyuma ya hapo sio vibaya pia Baba Askofu, lakini kuanzia ulipokuwa unaanza maisha ya seminari mpaka hapa ulipofikia. Yeah.
Ya matukio muhimu ninayoyakumbuka, labda nikianza na seminari ndogo, labda nianze nyuma kidogo nilipojiunga tu na utawa. Tukio moja ambalo ni shangaza na kunisikitisha kidogo, nilipokwenda kujiunga na utawa kwa Wasalvatoriani, nikapangiwa kazi ya kupika jikoni. Kwa hiyo hilo jambo lilinishangaza sana na kwa kweli lilitaka kunikatisha wito kabisa. Nilikuwa natamani kabisa niache kabisa utawa huo, na sasa kama ndio nilichotaka ni upadre, sasa wananiweka kupika, mimi sio mwanamke. Kadiri ya mila na desturi zetu sisi kule Waluguru, kazi ya kupika ni ya mwanamke. Sasa hilo lilinitisha sana mwanzoni, inawezekanaje mimi nipike? Lakini basi nikajaribu kueleweshwa kwamba hapa ni utawa na hakuna, yani wote na lazima kujifunza kuhusu kupika. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, na kwa sababu nilikuwa na umri mdogo sana ndio maana walinipangia jikoni, kwa sababu wakati ule ndio tulikuwa tunaanza kwenye jumuiya ile, wenzangu wakubwa wakubwa wenye nguvu walikuwa wanapelekwa kwenda kung'oa magogo huko shambani, kuanzisha mashamba. Kwa hiyo basi baada ya muda mfupi nilifurahia kazi hiyo ya jikoni, kwa sababu sikuogopa kung'oa magogo, ila nilichofurahi ni kwamba chakula tulichokuwa tukikiandaa tulikuwa tunaandaa cha wazungu na cha Waafrika. Kwa hiyo sisi kama ni wapishi jikoni tulikuwa tunakula chakula cha wazungu. Hicho kitu kiliniongezea wito. Ehe, mikate ile.
Mpisha anafaidi.
Ehe, mikate ile, chai na nini, maandazi. Yamenitia moyo kwamba sasa hata kama kazini ya wanawake kupika mimi sioni shida.
Yeah.
Ilinitia moyo kuendelea na wito
Na kabla wao hawajala, wewe ulikuwa tayari unaanza kuonja huko jikoni.
kabisa kabisa. Basi hilo lilinivutia, lakini baadaye nilielewa kwamba kumbe utawa ni jambo la pekee. Na kwa kweli huko mbele nilikuja kuona nilipokuwa Uingereza sikuwa na mpishi. Nimetumia elimu ile ile na ujuzi ule ule niliojifunza kule. Kumbe nilitambua kumbe ilikuwa ni muhimu kujifunza kupika toka mwanzo. Ndio. Hilo la kwanza. La pili, nilipokuwa sasa seminari ndogo, jambo ambalo limenifurahisha sana nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tunasoma naye, alinitangulia darasa moja, yeye yuko form 2, mimi form 1. Tulikuwa marafiki. Kwa hiyo jambo ambalo limenifurahisha sana ni kwamba huyu rafiki yangu amenifundisha muziki, yani zile nota zile.
Lakini pia amenifundisha na kucheza kinanda. Hilo jambo lilinifurahisha sana. Mwanzoni niliona kama ananisumbua sana, lakini basi sababu ya mambo ya urafiki, yani ni kama alinilazimisha lazimisha. Baadaye aliponitengenezea nota akanifundisha, nikicheza najisikia vizuri kweli kwenye kinanda. Basi ikanitia hamasa, nikapenda sana. Na niliendelea kwa kweli mpaka nilipokwenda seminari kuu. Nilikuwa Kibosho, nilikuwa master na organist mcheza kinanda, na hata Segerea nilikuwa mcheza kinanda pia. Na hiyo hali mpaka sasa najisikia vizuri. Hata sasa ninacho kinanda ambacho nikijisikia machungu au na hangaika hangaika na kwenda nacheza, huwa napata utulivu fulani, inanisaidia sana. Hilo jambo la pili ambalo lilinivutia sana. Alafu jambo lingine au tukio lingine katika maisha yangu ambalo naona liliniongezea wito pia, lakini pia limenifurahisha na kuniongezea hata imani, ni kutembelea nchi takatifu. Nilipokuwa Uingereza nilipata nafasi ya kuongoza waamini 28 kwenda nchi takatifu, kwenda kuhiji nchi takatifu Israel. Kwa hiyo tulikuwepo huko kwa muda wa siku 7. Ile jambo lilinifurahisha sana kufika kwenye miji ile ambayo nilikuwa naisoma kwenye Biblia. Sasa nakuwa pale kabisa kwenye miji ile, Bethlehem, Jerusalem, Betania, maeneo kadhaa Galilaya kule. Hilo jambo lilinifurahisha sana na kuniongezea imani, na kwa kweli nimejifunza mengi kutokana na safari ile. Lakini si hiyo tu, lakini pia niliweza kutembelea Fatima kule Ureno. Hilo pia nalo ni tukio ambalo limeniinua, limeniongezea imani na furaha katika moyo wangu.
Maki yale ambayo sisi wengine tunaendelea tu kuyasoma na kuyatazama kwenye picha, ulikanyaga humo ukawa unaona kabisa kwa macho yako.
Ya, kwa kweli namshukuru Mungu nilibahatika kufika maeneo kama hayo ya nchi takatifu na kule Fatima, lakini nilifika pia Lourdes. Nilifaulu kufika pia Lourdes ingawa ni kwa muda mfupi. Kwa hiyo sehemu hizo zimeniongezea utaalamu wangu kujua zaidi habari ambazo nilikuwa nazisoma kwenye Biblia na kwenye vitabu vingine, na kwa kufika pale nimejionea mwenyewe, imeniongezea, imenihamasisha zaidi katika imani yangu. Yani hayo matukio ambayo hasa naona yamenigusa zaidi.
Tunafikia ukingoni wa kipindi chetu. Pengine Baba Askofu, kuna jambo lolote ambalo ungetamani kupitia Tumaini TV ambayo sasa Watanzania wanaitazama nchi nzima, kama ujumbe wako kwao wanaotutazama kutoka kwenye kinywa chako na moyo wako chini ya uvungu hasa wa mtima, na kama wito waelekee pia wanajimbo Katoliki la Morogoro, kwa maana ya mapadre, watawa, wa kike na wa kiume na waamini ambao umefanya nao kazi kama msimamizi wa kitume, lakini sasa ni askofu wao. Ndio.
Ujumbe wangu hasa kwa wanajimbo la Morogoro, lakini pia kwa waamini wote kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla, ni huu kwamba tumweke Mungu mbele, tuweke matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiyo mweza wa yote na yeye ndiyo mpaji wa yote. Kumbe tuweke matumaini yetu yote kwa Mwenyezi Mungu na Mungu atatupa baraka kutokana na uwepo wetu, yani kushirikiana na mapenzi yake. Mwenyezi Mungu atatoa baraka. Ninakumbuka baadhi ya wosia au maelekezo ambayo mwanzilishi wa shirika letu alitupatia, hasa hilo la kumtegemea Mwenyezi Mungu. Yeye aliliishi sana na limezaa matunda makubwa sana kwa shirika letu. Alisema kwamba uweke matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu. Yaani kwa maneno mengine alisema usali kana kwamba kila kitu kinamtegemea Mungu. Usali kana kwamba kila kitu kingemtegemea Mungu. Lakini alisema ni lazima pia kushirikiana na haya mapenzi ya Mungu.
Usije ukadhani kwamba basi sasa nimeshasali, Mungu uniponye nipone na ugonjwa huu, halafu wewe ufanye jitihada zozote za kujikinga na ugonjwa ule. Kwa hiyo amesema sasa vile vile ushirikiane na mapenzi ya Mungu kwa wewe kufanya kazi kana kwamba kila kitu kingekutegemea wewe. Kwa hiyo kwa sentensi moja mwanzilishi wetu alisema kwamba sali kana kwamba kila kitu kingemtegemea Mungu, lakini fanya kazi kana kwamba kila kitu kingekutegemea wewe. Kwa hiyo ndio amehimiza kuweka matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia na sisi tuwajibike ili tuweze kupata matunda mazuri katika maisha yetu. Kwa hiyo hilo la kumtegemea Mungu hasa ndilo ujumbe wangu mkubwa, lakini ujumbe wangu mkubwa upo na nitaendelea kuuhimiza kwenye kauli mbiu yangu, upendo hushinda yote. Watu tukiishi kwa upendo hapa duniani, hapa duniani patakuwa kama mbingu. Tutaishi kwa furaha na starehe na amani kama tukipendana kweli bila masharti yoyote. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wangu, tuwe na upendo wa kweli na mambo mengine yote yatakwenda vizuri.
Upendo hushinda yote, Baba Askofu. Hii ndio ya ile coat of arms, unasema ngao nini, nembo yako ya askofu.
Nembo yangu ndio hushinda yote.
Upendo hushinda yote. Jamani, upendo hushinda yote. Na bila shaka unaweka msisitizo pia kwenye kuishika amri kuu ya upendo na kumpenda jirani, kumpenda Mungu na jirani.
Ndio. Ndio.
Tukutakie kila laheri katika kutekeleza hayo.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji mpendwa, tunafikia tamati ya kipindi hiki maalum na Baba Askofu Mteule wa Jimbo Katoliki la Morogoro, Mhashamu Lazarius Msimbe. Pamoja na kwamba kuna kuwa na adhimisho rasmi kabisa la kumweka wakfu na kumsimika, lakini basi kauli ya Baba Mtakatifu tayari imeshatoka. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini tayari tuna askofu. Na Baba, kabla hatujafikia tamati kabisa ya kipindi hiki, tunaomba baraka pamoja na wenzangu ikiwezekana ambao niko nao, basi tuje hapa tupige magoti mbele ya Baba Askofu tupewe baraka, alafu tuhitimishe kipindi. Aneti Nyoni na mwenzetu Angela kutoka Radio Ukweli ametusindikiza, basi hapa mbele ya Baba tupate baraka hii sisi ya kipekee sana kwetu katika kipindi hiki ambacho tumekifanya na Tumaini TV.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Mwenyezi, wewe uliye asili ya baraka zote, tunakuomba sasa uwabariki hawa waandishi wa habari kutoka Tumaini TV na Radio Ukweli. Uwajalie afya njema ya mwili na ya roho, uwakinge katika hatari zote za kimwili na za kiroho. Uwajalie hekima, utaratibu na amani, na yale wanayoyatamani katika mioyo yao uwajalie kwa kadiri ya mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amina.
Amina.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Naam, baada ya baraka hiyo, mtazamaji mpendwa, ndiyo tamati ya kipindi chetu hiki maalum na Baba Askofu Mteule Lazarius Msimbe SDS, askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Shukrani kwako wewe ambaye umetazama kipindi hiki mwanzo hadi tamati yake. Nikiwashukuru pia wote ambao wameshiriki nasi katika kuwezesha kipindi hiki, kwa maana ya katibu wa jimbo Padri Mwesongo, lakini pia Padri Makseyo, yeye ni mwenyekiti kamati ya maandalizi ya daraja hii ya uaskofu katika jimbo, maana ya sherehe nzima ya uaskofu Jimbo Katoliki la Morogoro. Halikadhalika Padri Priva, yeye ni mkurugenzi wa miito, pia alituwezesha kumpata askofu mstaafu. Tumshukuru pia paroko wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Patrice Padri Savinus Kwembe. Shukrani pia kwa wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshirikiana nasi, akiwemo Angela wa Radio Ukweli hapa Morogoro. Shukrani kwa wenzangu ambao wameshirikiana nami nyuma ya kamera, Waziri Suka.
Aneti Nyoni aliongoza kipindi hiki, mimi mtangazaji wako Gauden Sierra. Asante, naendelea kuwa nasi katika vipindi vyetu vingine kadri ambavyo tutaendelea kuwapata mababa ambao watakuwa wanatusaidia na kutuwezesha kukua kiroho na kimwili katika imani. Tumsifu Yesu Kristo.